Waumini wa dini ya Kiislamu wilayani Urambo mkoani Tabora wameaswa kuendelea na matendo mema na kuishi kwa umoja, upendo na mshikamano kama walivyokuwa katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanahabari wetu Upendo Salu ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika ibada ya Eid el-Fitri iliyofanyika katika uwanja wa Mirambo wilayani Urambo, Shehe mkuu wa wilaya hiyo Hussein Sungura amewataka Waislamu kuwa na ushirikiano na watu wote na kuacha ubaguzi.
Tuchukulie kama mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni sehemu ya kozi au semina au mafunzo maalum ambayo sasa tunatakiwa tuyafanyie kazi ndani ya miezi 11 iliyosalia. Na kuhusieni tena na tena kwamba tujitahidi sana kudumisha mashirikiano, kudumisha mshikamano, kudumisha umoja ndani ya jamii.
Kwa upande wao, baadhi ya waumini waliohudhuria ibada hiyo wamesema wataendelea kushirikiana ili kudumisha amani baina yao, huku wengine wakitoa wito kwa wananchi kuendelea kusherehekea sikukuu hii kwa amani na utulivu.
Na tumesikiliza hotuba ya Sheikh ni mmoja.
Kwa hiyo kuna vitu leo tumejifunza, na tunapotoka hapa tutakwenda kuvifanyia kazi, na tutakapovifanyia kazi vitatusaidia kuepusha migogoro.
Nilikuwa naomba Waislamu wenzangu tujumuike pamoja majumbani, tusherekee vizuri sikukuu pasipo kuleta vurugu, pasipo kuleta starehe zisizokubalika, pombe na vitu vingine ambavyo havihusiani katika jamii.
Kutoka wilayani Urambo mkoani Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Wagonjwa.